Angla Bamazi.
Yeah, of course, nilikuja kusupport kwa sababu wao walionyesha nia ya kuja nyumbani na kutaka supporters, na mimi nina jezi ya Mazembe, nikasema hebu niende uwanjani kwa sababu sikuja kuripoti, yani sikuwa kikazi maana yake. Yes, nilikuja kuangalia mpira. Kwa hiyo nikaamua kuvaa. Of course nilisema nitaonekana shabiki lakini sio dhambi. Mimi si binadamu, mimi sina moyo.
Mapenzi.
Nikavaa, yes, nikavaa jezi yangu mimi ya Mazembe. Nikaingia hapa, nimeangalia, nimeenjoy kabumbu na najiandaa kurudi nyumbani sasa.
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo wenyewe, tuambie sehemu ambapo wamewin Mazembe mbele ya Esperance katika mchezo wa AFL leo.
Nafikiri ni ubora tu, ubora wa vitu vingi sana kwa upande wa Mazembe. Mazembe imebadilika sana. Yeah, imebadilika sana Mazembe. Ubora kwenye uchezaji, ubora kwenye mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu hata aliyeamua lile bao ni Sheikh Fofana. Sheikh Fofana kama mtamkumbuka, msimu uliopita alicheza na Young Africans mechi mbili na aliwasumbua sana Yanga hakuwa na Mazembe, alikuwa na Real Bamako ya Mali. Yes, msimu huu ndo Mazembe amemchukua na leo kasumbua sana. Miongoni mwa maingizo mapya kwenye kikosi yeye, kuna fullback wa kulia yule kutoka Madagascar, kutoka Mauritania, fullback wa kulia, fullback wa kushoto. Pale katikati kuna Badamasi ambaye anatoka Niger na Kevin Mondeko. Kwa hiyo pale ile safu ya ulinzi yote ile, mchezaji wa zamani pale ni Kevin Mondeko peke yake. Golini alikaa Said Bagio, lakini kuna Ibrahima Keita ambaye ni golikipa ambaye hakucheza pale, sio? Naye ni ingizo jipya, wanabadilishana mechi. Kwenye midfield kuna mchezaji wa zamani kacheza ambaye ni alikuwa ni Glody Likonza ambaye hata kwenye mechi za Yanga hapa alikuwepo, lakini aliyekuwa na partner naye kapatna na mtu tofauti. Msimu huu amepatna na Ngalamulume Bayo, ni ingizo jipya kwenye kikosi. Juu kwenye safu ya ushambuliaji kacheza Bubakari Hainikoe, naye aliwahi kuwepo kwenye kikosi cha US Gendarmerie kilichocheza na Simba hapa kama utakumbuka, raia wa Niger alikuwepo. Kwa hiyo nachotaka kumaanisha ni Mazembe ambayo imebadilika kwa asilimia kubwa, ina wachezaji wengi wapya na wana potential ya hali ya juu. Moise Katumbi baada ya msimu uliopita kuto kufanya vizuri kwenye Confederation Group Stage, aliona amedhalilishwa, kwa aliamua kuingia sokoni na kutafuta wachezaji wenye potential. Alibadilisha hadi technical bench. That time alikuja Pompile Mihayo Kazembe. This time around amekuja kocha mwingine Lamine Ndiaye. Kabadilisha vitu vingi sana. Timu ina flow, inacheza vizuri. Na hapa bado Badi Angwenas hawajarudi kwenye ubora, ndo wanajitafuta taratibu. Tunapozungumza mpaka wakati huu ni Mazembe ambayo huu ni mchezo wao wa 9. Sio tu kupoteza, kuruhusu bao. Wana clean sheet 9, mechi 9 mfululizo wamecheza. Msimu huu Mazembe hajapoteza mechi yoyote, hajaruhusu goli lolote. Hapo nazungumzia ligi ya DRC Linafoot, wamecheza raundi 6, Mazembe yuko on top of the table. Amecheza na kwenye Linafoot kule ameshacheza na timu kubwa ikiwemo Saint Louis Lupopo. Amecheza naye goalless draw, alienda alichezea Kalemie hapa Tanganyika. Amecheza na Simba ya Kolwezi. Umeelewa eh? Na akirudi hapa ametoka kucheza na Shikunku ndo mechi ya mwisho. Na akirudi anaenda kucheza na Don Bosco dabi ya Lubumbashi. Umeelewa? Kwa hiyo ametoka hapo akacheza na Nyasa Big Bullet kwenye Champions League. Na ikampiga Lilongwe, kampiga Lubumbashi. Anakuja kukutana na huyu Mwarabu Esperance Taraji. Amekutana na Taraji, kampiga. Watu wanasema kampiga goli moja, goli moja ndio, yeye mbona hajapata hilo moja? Akupata. Mazembe ana clean sheets katika mechi 9. Anaenda Rade kucheza mechi ya 10, anatafuta clean sheet ya 10 na inshallah mambo yakaenda vizuri, huenda wakaipata. Yeah.
Tuangalie overview ya mashindano yenyewe. Wakati huu tunazungumza bado mchezo mmoja haujachezwa tangu michuano hii imeasisiwa. Unaona ule ushindani ambao ulikuwa unazungumzwa na lengo la CAF kulaunch michuano hii.
Of course ushindani upo, ingawaje nasubiri pia kuona na mchezo wa mwisho utakuwaje. Ushindani upo, tukianzia kwenye so michezo iko minne. Kwenye mchezo wa kwanza Simba na Ahali tuliona mechi tough sana, magoli yakifungwa, huo ndio ushindani. Ahali kupata sare kwa Simba na ndio ameilazimisha sare kwa Simba Benjamin Mkapa, yani sio story kwamba Simba kwa sababu ya ukubwa wa Ahali. Lakini mechi ambayo iliniboa ile mechi ya jana ya 11 Novembro kati ya Petros Atletico de Luanda na Mamelodi Sundowns. So Ile mechi Petro anacheza, Mamelodi anacheza, lakini Mamelodi wana score, wanacheza na kuscore, wakawafunga wale jamaa. Petro kwa nyumbani 11 November, hilo eneo ambalo Mamelodi kaenda pale kakala chuma mbili mwaka juzi na katolewa, kaenda Pretoria, kaenda kumbana, kaenda kutoa sare.
Sawa sana.
Bwana, inakuwaje matokeo yanakuwa vile? Alafu ni Petro imetimia. Toka Carneiro yuko pale, Eddie Afonso aliingia, Thiago Azulao yuko pale, Gilberto yuko pale, Carlinhos yuko pale. Unatafuta nini? Matokeo yakawa vile. Kwa hiyo ndio mechi ambayo mimi niliona kichefuchefu. Nasubiri mechi ya Enyimba dhidi ya Wydad na yenyewe itakuwa vipi, lakini ni mechi ngumu kwa Wydad kuchezea Aba. Aba kugumu sana Enyimba akiwa nyumbani. Kugumu, lakini nataka kuona itakuwaje hiyo mechi. Sasa overall hii michezo miwili katika hii mitatu nilizungumza miwili, kwa maana mchezo wa Simba na mchezo wa Mazembe, ushindani mzuri. Mchezo wa Petro na Mamelodi, hapana, hapana. Yeah.
Tukiachana na FL, kesho kuna mchezo hapa wa Dar es Salaam Derby, kwa maana Young Africans watakuwa vitani dhidi ya Azam FC. Ni mechi ambayo zinakwenda kukutana timu ambazo kwa siku za hivi karibuni, kwa michezo ya hivi karibuni, Azam ameonekana kuwa mteja kwa Young Africans. Lakini wakati huu Azam anaingia kwenye mchezo akiwa kileleni chini ya Young Africans, maana yeye yuko juu sehemu ambayo Young Africans yuko chini yake. Unaona ushindani wa namna gani katika mchezo wa kesho?
Nafikiri ukirejea msimu uliopita, licha kwamba tunaona Azam anapoteza poteza hapa na Yanga, lakini msimu uliopita mechi bora zaidi kwenye ligi zilikuwa mechi za Azam na Yanga. Zote mbili. Magoli yanafungwa, wanatafutana, huyu anakuja, huyu anakuja. Kwa hiyo hata msimu huu hiyo picha naiona. Hii mechi itakuwa ngumu sana, na ugumu utachagizwa pia na story mbili. Story ya kwanza ya Faisal. Faisal anaenda kuongeza ugumu wa hiyo mechi. Yeah, Faisal kama kuna kitu kaumia sana basi ni kule kwenye ngao ya jamii. Kaumia sana, walimpost sana kashika kichwa hivi. Yeah, sasa nafikiri kwenye hii mechi miongoni mwa interesting stories pamoja na Faisal. Lakini ya pili ni msimamo, muonekano wa msimamo unavyoonekana. Young Africans amesha drop point 3 ukilinganisha na ambaye yuko top kwa maana ya Simba. Kwa hiyo hataki kuona anaangusha points nyingine. Kipindi hiki ambacho Simba yeye yupo kwake, yupo kwenye AFL, anakuwa na viporo. Yanga anatamani kumuona Simba anapokuja kucheza viporo vyake, yeye ndio yuko top pale. Afu anaambia okay, cheza mechi zako niguse. Umeona? Yeah, sasa hayo mazingira itafanya Yanga hii mechi akatoe 100 ya 100, akapambane kumfunga huyo ili aende pale juu, kwa sababu akimfunga Azam faida nyingine kwamba unamfunga Azam automatic unamshusha. Unamshusha, unasogea wewe. Kwa hiyo inakuwa jiwe moja ndege wawili. Unapiga kwanza, unataka kwenda top, afu unapiga unamshusha mpinzani wako ambaye yuko juu. Na huyu manake Azam akitoa sare au akikufunga, it means kwamba wewe uko hapo hapo ulipo. Na unaendelea kuweka gap la points kama Simba atashinda michezo inayokuja. Kwa hiyo huo ni ugumu ambao upo. Lakini kwa upande wa Azam, Azam msimu huu inaonekana kuwa na timu bora imedhamiria kutaka kombe. Ili upate kombe manake inabidi ushinde aina hizi za mechi. Ukishaonesha, unajua hizi mechi za Yanga, Simba zinakutengenezea confidence. Kwa hiyo akimfunga Yanga inazidi kumtengenezea confidence kwenda mechi nyingine zinazokuja. Of course amekuwa akipata matokeo rafiki na Simba miaka hivi karibuni. Kwa hiyo mpinzani wake mkuu yeye ni huyu Yanga Africa. Kwa hiyo hiyo itakuwa mechi kali kali sana, usipange kukosa.
Kwa namna ambavyo walianza msimu, Young Africans walikuwa ni moja ya timu ambayo kulikuwa na confidence kubwa sana kuanzia kwa viongozi, wachezaji, lakini pia kwa mashabiki wakiamini kwamba ujenzi wa timu yao kwa msimu huu ulikuwa uko superb sana, lakini kudrop alama tatu kule kwa Ihefu kidogo ikashusha morali kabla ya kwenda kucheza dhidi ya Gold kuelekea mchezo wa hapo kesho. Hapana shaka utakuwa na tahadhari kubwa kwa upande wao.
Of course discipline lazima iwepo. Hiyo ndo nidhamu ya kucheza, kwa sababu kwanza sione kama kulikuwa kuna shida kwa maana ya kuyumba kwa namna yoyote kwenye viongozi au kwenye timu, sikuona. Ile ni mechi ambayo Young Africa, unajua Yanga wanaweza kupoteza mechi kwa sababu wana race nzuri ya kufanya vizuri kwenye mechi nyingi. Msimu wameanza vizuri, piga matano tano, wanaenda vizuri. Kwa hiyo ile mechi walivyopoteza wakasema okay, alhamdulillah, mechi imeisha, tupa kule. Tunataka ubingwa, tushinde mechi za mbele. Wakashinda mechi dhidi ya Geita. Mpinzani anayefuata ni Azam. Kwa hiyo wao hawana reference na mechi ya Ihefu kwamba tulipoteza ile mechi ile ishapita, kwa sababu hata wapinzani wengine pia watapata changamoto hizo, hata kama sio kupoteza, lakini watakutana na upinzani wa aina ile. Kwa hiyo wenyewe ile mechi washaitupia pembeni. Wanachofocus wao ni alama tatu za Azam.
Haijalishi ni nani ambaye anakuja mbele, lakini kile anakuja mbele achukua alama tatu. So kumfunga Azam kunazidi kuwatengenezea confidence, na confidence kubwa wataipata akiwa on top, wakirudi tena kileleni, sababu alishakuwa wakirudi tena kileleni, nafikiri ndio sehemu ambayo wanahitaji zaidi, na kwa timu yao na ubora wao ambao wako nao, wana nguvu hiyo ya kumchallenge Azam FC, ingawaje haiwezi kuwa mechi rahisi kwa sababu Azam pia ana nguvu ya kumfunga Yanga.
Tumalizie na hili. Tangu mwishoni mwa msimu uliopita mpaka mwanzoni mwa msimu huu wamekuwa wakitumia uwanja wa Azam Complex ambao kiasili ni nyasi bandia. Wanarejea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambao kimsingi ni nyasi asili, kwa maana ya kwamba wanarejea kwenye uwanja ambao walikuwa wanautumia mwanzo, lakini kwa mara kadhaa wamekuwa wakicheza kwenye uwanja wa Azam ambao nyasi zake ni nyasi bandia. Kutakuwa na athari za namna gani, kwa maana athari kati ya chanya na hasi kwa upande wao?
Wana yani mpira wa miguu hamna mambo ya bandia, nyasi bandia sijui hizi nyasi original. Of course ina nafasi yake, lakini ni kesi ndogo sana sana, ndogo sana, ndogo sana. Mimi nafikiri hizi carpets almost the same kwa maana ya sehemu ya kuchezea, kwa maana ya pitch ni almost the same. So kitu kikubwa ambacho nakiona ni wao Young Africans kujua uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri kucheza Mkapa ni nyumbani zaidi kuliko Azam Complex, kwa sababu uwanja wa Mkapa wao wanaofahamu vizuri kuliko uwanja wa Azam Complex, sababu hapa ndo kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo almost wako nyumbani tu, hakuna hizo athari. Na hata Azam Messi anacheza hapa mara kibao tu anacheza hapa. Hata mwaka jana mechi yake ya nyumbani alileta hapa na Yanga, ndo ile ambayo alipoteza, lakini anacheza kwenye viwanja vya mikoani ambao pia ni nyasi original, sio? Kwa hiyo hiyo ni kesi ndogo sana. Hakuna excuse ya Yanga kupoteza kwa Mkapa afu akasema tulicheza kwenye nyasi original. Wewe nani atakuelewa? Yaani ndio Yanga imepoteza hapa na Azam, waseme sisi tumecheza kwenye nyasi asili. Hamna hiyo excuse, na hata kwa Azam hamna hiyo excuse. Viwanja vyote ni sawa tu, tofauti tu kwamba hiki hapa unakimwagilia sana ili nyasi zake zikue, hiki huko hakimwagiliwi sana sababu nyasi zake ziko vile vile. Yeah.
Kuna aina ya wachezaji pengine unataraji kuwatazama kwa jicho la tatu?
Faisal, yeah, nataka kuona, nafikiri ndo ana story kubwa. Anataka kutupa nini kwenye hiyo mechi. Tayari ameshacheza nao kwenye mechi ya kwanza kule. Unajua Fei wakati anarejea alikuwa kama anaanza kwenye level ya chini kwa sababu ya fitness level.
Kushuka.
Yeah, kwa sababu muda mrefu alikuwa yuko nje. Sasa hivi kadri muda unazidi kwenda anazidi ku rise, anazidi ku rise. Kwa hiyo hiyo game ana kesi nayo. Kwa hiyo atatoa sana uwanjani. Huyo hapo. Mwingine ambaye namtazama ni Abdul Sopu kwa upande wa Azam FC, mchezaji ambaye amekuwa akiwasumbua sana. Amekuwa akiwasumbua sana Young Africans, yule Kilwa Finest wa pili. Amekuwa akiwasumbua sana Young Africans kwenye mechi nyingi, sio zote.
Sasa
Mechi nyingi. Kwa hiyo huenda ikawa hii ni mechi yake nyingine, na nakumbuka kumbukumbu ya mchezo wa mwisho hapa aliwafunga hapa. Aliwafunga ili iliunganishwa, ilitoka pembeni.
Alifunga mbili. Alifunga mbili.
3-2.
Yes, kwenye ile 3-2 alifunga chuma mbili.
Hata mbili.
Kuna moja ilitoka huko akafunga pale pa, mechi ilivyoisha nikaongea na mdogo wangu nikamwambia, "Ilikuwaje pale?" Ah, blaza unyama. Anyways, hawa wachezaji wawili I wish to see them, lakini kwa upande wa Young Africans Pacome Zouzoua, yes, mchezaji ambaye ananivutia sana uwanjani. Max Nzengeli ambaye naye amekuwa akizunguka sana uwanjani. Kuna wachezaji fulani wa Young Africans wamekuwa wakinivutia namna ninavyowaona wanavyocheza, akiwemo Khalid Aucho. Pengine Khalid ningemweka namba 1. Yes, na uwepo wake pale the tank, uwepo wake pale ana kumbukumbu na Khalid Aucho mwaka 2015 na Azam FC, yeye akiwa na Kogalo kwenye Kagame final hapa, yes. Ile ina Khalid Aucho chini anakutana na Ninja kule, sio? Hapa juu yake kuna Shakava, kuna Meddie Kagere, kuna Olunga, Jaja Walusimbi. Ah, Gor Mahia dume ile yuko pale mzee Khalid Aucho alikutana na Himid Mao Mkami pakachimbika hapa. Ya, kwa hiyo ameshacheza nao Azam mara nyingi. Anawafahamu vya kutosha, amecheza nao kwenye ligi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pengine kesho kama atakuwa kwenye fomu yake nzuri zaidi, basi patachimbika pale kati ya Faisal na yeye. Kwa sababu Faisal automatic anakutana na Khalidi. Khalidi si ndio yuko kwenye media chini na Faisal si ndio kwenye media juu, maana yake anakutana naye huyo hapa. Afu Stefan Aziz Ki atakutana na Bajana huko. Sospeter hapa chini hapa. Aise, kitawaka hiyo mechi aise. Ndio kesho hapa. Inshallah tuombe uhai na uzima, nipo inshallah.
Saa 12 na nusu. Shukrani sana kaka.
Ah, pamoja.